One step ahead, just one step ahead, I met this boy who was fishing. This is called hook and line method of fishing. It is a traditional method of fishing commonly used by young boys in this area because they are poor and they cannot afford to buy fish. They are forced to go and do this exercise just beside the river banks. Maybe by evening they end up getting some fish which they sell, and some are consumed locally at home. This boy is called Halid. Tahir is called Tahir. Tahir is one of the boys in this area, well versed with the river. He wakes up very early in the morning, and this is the normal routine, especially during school holidays. When I reached this side, it was much horrifying. These are people harvesting sand from the river. The water moves at a very high speed, but they take a risk of swimming to the river and getting this sand. Because sand is found at the riverbeds, they are forced to swim to the destinations where the sand can be found. They get this sand, then transport the sand to the riverbanks. From there, the sand is sold and carried by lorries to the construction sites. This is the beauty of River Nzoia, which is found in the western part of Kenya. Look at that speed. I don't know whether you will survive if you found yourself inside that river. The speed is just alarming. The waters are roaring. And this formed part of my journey. It was actually amazing. We enjoyed watching the raving waters rising and falling just beside the river as we progressed to other areas. These areas are very risky, and those are the shores of the river. The river is very big. Yeah. And there we see a bamboo tree just planted beside the river.
Kwa sehemu ambayo inapatikana upande wa Mumias karibu na Shibale. Kwa hivyo katika pitapita zangu nimepata mkaazi anayeishi karibu na huu mto, na tunataka atueleze majina yake na atuambie ni shughuli gani ambazo zinafanyika hapa. Karibu, karibu, karibu sana.
Asante, asante sana. Mimi kwa majina ni Ismail Chimbiti wa Sava, mkazi wa Mayoni, wilaya ya Matungu ama kaunti ya Kakamega, Matungu. Na hapa kwenye mto sisi tunakaa hapa na huwa tunapata faida ndani yake na tunapata hasara ndani yake. Haya maji faida inayotupea, tunavua ndani samaki tukitumia, tunapata ndani mchanga, tunauza watu wa kujenga. Na haya maji hata kwa saa hizi tuko hapa na tuna marehemu yenye maji imeua, tuko naye hapa, ingalau hatutamuonyesha mwenyewe. Na vile tuko hivi tunaendelea vizuri na haya maji, na bado tunashukuru Mungu ametulinda kwa hii mto.
Na tunazidi kuomba iendelee kuweko, Mungu asiharibu. Hiyo ndio faida yetu kwa hii maji, tunapata vitu vingi kwa hii maji. Sasa hana hasara yenye tunapata kwa maji, kiboko huwa.